Nianze na kusema hivi, sadaka kumtolea Mungu ni matakwa ya Mungu, ni maagizo ya Mungu, ni maelekezo yake Mungu, ni utashi wake Mungu. Na ndio maana kwa mujibu wa maandiko tunaona mara kadhaa akiagiza sadaka zitolewe. Na kuna eneo ambalo lina nguvu ya kuleta baraka. Tukijifunza kwa waliotangulia, baraka za kufaa wewe na watoto wako na watoto wa watoto wako ni sadaka. Waliotutangulia Kaini na Habili ni kielelezo cha watu wawili katika kanisa leo. Mmoja akapata kibali mbele za Bwana, mmoja akapata kibali mbele za Bwana, kwa sababu mmoja aliyotoa sadaka iliyompendeza Mungu, sadaka iliyochanganywa na imani, sadaka iliyokwenda sambamba na mpango wa Mungu wa kupata ondoleo la dhambi kwa njia ya damu kumwagika. Mwingine alitoa sadaka kwa sababu kuna kutoa sadaka bila kujali, bila kutafakari, bila kuipima. Ndio maana Mfalme Daudi anaambia Arauna, sintatoa sadaka isiyonigharimu. Sadaka yoyote iliwe na maana kwako, lazima uipime. Je, inakugharimu? Ina maana yoyote kwako? Fanya hivyo, hutajuta. Wewe unafahamu kabisa unapokuwa na uwezo wa kutoa 5,000 kama sadaka, usilazimishe kutoa 1,000. Una uwezo kabisa wa kutoa 10,000 kama sadaka, unataka kung'ang'ana utoe 2,000. Una uwezo wa kutoa 100,000 kama sadaka. Maana Mungu anasema kila mmoja na atoe kadri ya vile alivyobarikiwa. Mungu anatoa maelekezo, kadri ulivyobarikiwa ndio unatoa, maana Mungu hadhihakiwi. Kile apandacho mtu ndio atakachovuna. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko, tulianza Jumatano. Waliokuwepo Jumatano mtanivumilia, maana wengi hawafiki. Tulisoma ile maandiko ambayo Mungu anaonyesha kwamba hakuna kwenda mbele zake bila sadaka. Kwa hiyo akisema hakuna atakayetoka mbele yake bila sadaka, lazima ukienda mbele lazima uende na sadaka. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ningekuomba sana Jumatano, siku ya kujifunza Biblia, ikusudie kufika Jumatano ambapo itakusaidia wewe na watoto wako, watoto wetu, Mito ya Baraka Church, kwa sababu ya mfumo huu na tunapofanya kama Mungu anavyotaka. Alitolea unabii mwaka 2015 kuwafanya watoto wetu hodari, na kweli tangu wakati huo si mtoto wetu alikuwa na miaka 4. Kwa hiyo there's no way ungerelate, ungehusisha ufunuo huo na huyo ambaye alikuwa hajaanza hata primary, alikuwa kwenye shule za kulea watoto, lakini mpaka sasa hivi kini mpaka ndio kunapokea ripoti yake juzi, bado mtoto wetu miongoni mwa watoto hodari shuleni kwake. Piga makofi. Kwa hiyo itakusaidia wewe na watoto wako, usipuuze, wasaidie watoto wako kutambua nafasi ya sadaka, kuwafanikisha. Lakini kama ukubana kutii, bado unawatengenezea watoto wako laana. Kwa nini watoto ambao Mungu umemwomba, amekusaidia, umefurahia, uandalie laana? Lakini unaweza kuwatengenezea baraka vizazi hata elfu. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo tunaona katika kitabu cha Kutoka mlango wa 23, wale ambao mlikuwepo Jumatano tuvumiliane, wale ambao hawakuwepo tusome, hatusoma yote tulisoma Jumatano, lakini tuanze kuona kwamba katika Biblia ni Mungu asema tusiende mbele zake mikono mitupu, maana anashindwa kuyatenda yale ambayo kwa kumpelekea Mungu wetu sadaka atubariki. Bwana asifiwe. Sadaka yako ni chakula mbele za Bwana. Kama mnavyotoa sadaka, Mungu anaona chakula, roho yake ndiyo inapokubariki. Kwa hiyo unapotoa sadaka ni fursa ya wewe kubarikiwa, na baraka za Mungu ndio zinatajirisha, baraka za Mungu ndio zinainua maisha yako. Ukienda mikono mitupu, anashindwa kufanya kazi ambayo kwa kukaa pamoja kwa umoja mahali hapa, kinachofuata kubariki. Lakini kama ukwenda na chakula chake Bwana atakubariki. Nisomee kitabu cha Kutoka 25:15 na dakika kama 5, 10, 15 ya kama 20. Tutaendelea, kinataka ya msingi uyaone hayo. We are reading from the Exodus chapter 23 verse 15, where God says no person will come ended. Tusomee pale. Najua dunia yote inatufuatilia kwa njia ya mtandao.
Kutoka 23 mstari wa 15. Utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza, kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu, kwa maana ndiyo mwezi uliotoka Misri. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu.
Ameweka wazi kama nilivyokuagiza. Kwa hiyo ni agizo la Mungu. Unapokwenda mbele zake ili Mungu akufanyie mambo makubwa kuliko wazavyo, usiende mikono mitupu. Kwa hiyo usije mikono mitupu. Bibi yangu kijijini hakuwahi kwenda kanisani mikono mitupu. Aliweza kuchukua hata mihindi, akachukua hata maharage, lakini alienda na kitu katika nyumba ya Bwana. Kwa hiyo Mungu ndiye anataka tupeleke sadaka. Bwana asifiwe. Andiko hilo tena kama hilo utaliona katika Kumbukumbu ya Torati 16:16.
Kumbukumbu 16 mstari wa 16. Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua katika adi ya mikate isiyotiwa chachu, na katika idi ya majuma, na katika idi ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Tunaona anavyosisitiza Mungu anajua wameagizwa kuwa na sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, sikukuu ya vibanda, na waendapo pale wasiende mikono mitupu, maana Mungu anataka kufanya kitu kwa kukaa au pamoja kwa umoja. Tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Hapa Mungu anaamuru baraka na uzima. Kukaa kwetu pamoja kwa umoja hapa, Mungu analazimika kuamuru baraka na uzima hata kama hatukuomba. Lakini usije mikono mitupu, uje na kitu ambacho kwake ni chakula. Bwana asifiwe. Sadaka ni chakula mbele za Bwana, na kama chakula anataka Mungu umletee, roho yake ikubariki. Yeye ni roho. Bwana asifiwe. Ili uone nguvu ya kwenda na kitu, tunaona vile ambavyo wakati wa kuondoka alipotaka kuacha baraka kwa mwanaye Esau, alimwagiza kamlete chakula kizuri. Na ndio maana Mungu anataka sadaka nzuri, maana kwake ni chakula, ili kwa chakula hicho roho yake ifurahi. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 27. Nataka kuzungumza tu yale ambayo yatakupa hamasa ya kutamani kuja kujifunza zaidi. Isaka anamwambia mwanae wa kumzaa wa kwanza, kwani sio vizuri kumbariki mtoto wako? Soma kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Bwana asifiwe. Tuamishe wa Mungu. Tunajifunza kwa vile ambavyo Isaka kama baba na Mungu wetu kama baba anataka chakula kizuri ili roho yake ifurahie, roho yake imbariki mwanaye. Na kwa sababu hiyo ilikuwa ni kutufundisha si Mungu wa mbinguni baba yetu tunaomwamini. Kwa sababu hiyo anataka kutubariki kama watoto, watoto waliopendwa. Lakini unapokuja mbele zako kumfanyia ibada, anataka tusije mikono mitupu, ndio anataka tuje na sadaka. Bwana asifiwe.